Habari za asubuhi. Nami ni mko poa kabisa. Nami niko poa kusimama mbele yenu hapa. Nimesimama nimekaa kukaa mbele yenu hapa nikiwajuza yale mazuri ambayo yanakuja kwenye Mr. Right Season 3. Mnafahamu kabisa kwamba tulikuwa na season 1, maana huwezi kufika 3 kabla haujaanza na 1 2, si ndio? Tulikuwa na season 1 ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa. Season 2 imetoka kukamilika hivi karibuni. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa kile kinachokuja kizuri zaidi, nacho si kingine ni season 3, Mr. Right Season 3. So kwa haraka haraka tu, kama mtakuwa mnakumbuka zile slogan, season 1 tulikuwa tunajiuliza saa itakuwaje, na hii saa itakuwaje kwa haraka haraka ni kwamba wote tunafahamu ilikuwa ni show mpya ambayo ni reality na inayoleta kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waandaaji wenyewe walikuwa wanajiuliza sasa itakuwaje, manake ni kitu kipi kinakuja mbele ya Watanzania, si ndio? Lakini si kwa waandaaji tu, bali hata washiriki wenyewe, kwa sababu ilikuwa wanamwambia mtu bwana, hapa utampata mwenza, na yeye akiangalia ni kitu kipya, na yeye anajiuliza sasa itakuwaje. Mimi nasimama pale mbele ya podium, watoto wananitazama kwa sababu nakwenda kutafuta mwenza. Kwa hiyo kwa ule upya wa show, maswali yalikuwa ni mengi, na maswali ukiyacategorize kwa ujumla, ukiweka kwa ujumla wake, inabaki saa itakuwaje. Mafanikio yamekwenda vizuri sana kwenye season 1, tukaibuka kwenye season ya pili na ikabatizwa jina la Je, uko tayari? Sasa kuwa tayari kuna mambo mengi, na hii ni kutokana na kwamba tumeona season 1 maswali yalikuwa ni mengi. Sasa tumejifunza mengi kwenye experience nzuri ambayo tumeipata kwenye season 1. Kwa maana hiyo watu tayari wanafahamu. Kwa hiyo kwa swali linabaki kuwa kwao. Je, wako tayari? Kwa sababu tukishajiandaa na tukishafahamu maswali hatuna tena. Na pale tumeona kwenye kujiuliza je, tuko tayari au je, uko tayari, ilikuwa ni kazi kwa yule ambaye anakuja sasa kutafuta mwenza, si ndio? Kama ni binti, kama ni ambao wanajipanga pale kwenye podium, au kama ni wale wazee watatu wanaopanda pale kutafuta babies, si ndio? Kwa maana hiyo sisi swali lilikuwa ni moja tu, tunamuuliza je, uko tayari? Sasa niko hapa kwa ajili ya ku break the good news about the season 3. Kumbuka kusema Mr. Right ni mimi hapa. Mimi ndo Mr. Right mwenyewe. Kwa maana hiyo season 3 haina tena maswali. Tumekwisha jiuliza sana. Baada ya saa itakuwaje? Je, uko tayari? So right now hatutakuwa na zile question mark kule mbele. Sasa hivi unapewa tu statement. Tunakuambia kazi kwako.
Ni kwako.
Makofi basi tafadhali. So Mr. Right season 3, kazi kwako. Kwa nini kazi kwako? Ukiangalia Neema hayupo hapa, lakini angeelezea kwa uzuri zaidi. Tumejifunza mengi katika hizi changamoto ambazo tumepitia toka season 1 mpaka season 3. Of course kuna comments nyingi, kuna maoni mengi. Moja ya maoni ilikuwa ni kufahamu profile za mabinti, si ndio? Mabinti tunafika pale, vijana ndio ambao wanajieleza zaidi, lakini mabinti wanakuwa profile zao hazijulikani. Lakini kwenye season 3 profile za mabinti wote ambao wanapanda pale zitakwenda kujulikana. Kwa maana hiyo, kijana ambaye unapanda pale unafahamu kabisa kama ni Mwajuma, kama ni Rose, kama ni Angel, profile yake ni 1 2 3. Sasa ukishafahamu profile, kazi inabaki kwa nani? Kazi inakuwa kwako, si ndio? Lakini wale mabinti tayari hao vijana profile zao zinakuwa ziko naye kila siku. Kwa hiyo na wao kazi inabaki kuwa kwao kufanya maamuzi. Na nikwambie tu, this time kwenye kazi kwako, kwa sababu request zimekuwa ni nyingi kila siku, watu wengi wana request kwa ajili ya kushiriki. Kwa maana hiyo wamejipanga kweli kweli kumpata mwenza. So kazi inabaki kuwa kwao, na sisi kama hosts, of course kazi inabaki kuwa kwetu kufanya kitu ambacho Kinakwenda kuburudisha, lakini pia kinakwenda kuelimisha. Amemwambia Lulu hapa kutakuwa na hao guests, si ndio eh? Kwa maana hiyo bado kazi inabaki kuwa kwako wewe pia mtazamaji, ukijiuliza kwamba atakuwa ni guest yupi, si ndio eh? Lakini basi na sisi wenyewe tumejipanga vizuri vizuri sana. So Mr. Right Season 3 tunakwambia kazi kwako.
Kwako.